Kumtakia rehma mtume wetu na kiongozi wetu na muombezi wetu Sayyidina Muhammad, na juu ya ali zake na maswahaba wake. Salamu zangu katika ijtimai hii ni hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ifuatayo. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, afatu dini thalatha, kwa watu watatu. Afatu dini thalatha, dini inakufa kwa watu watatu. Kuwepo kwa watatu hawa, basi dini itaendelea kufa na haitosimama. Hii ndugu zangu Waislamu ni kauli ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika kuushughulikia kwetu Uislamu, akili na fikra mbalimbali zimekuwa zikizungushwa ili kuifanya dini ya Kiislamu isife, na hii ni kwa sababu ndiyo wajibu wa Muislamu. Watukufu, dini hii ya Kiislamu ilivyokuja, dini hii imekuja katika hali ambayo inataka kama mali ipotee, lakini dini ibaki. Na ukafika wakati dini hii inataka wewe na mimi tufe, lakini dini ibaki. Uislamu umekuja katika hali hiyo kwamba kama hapana budi, basi lazima mali ipotee, lakini Uislamu ubaki. Na kama hapana budi, basi mimi na wewe tufe, lakini ubaki Uislamu. Dini hii imekuja katika hali hiyo, lakini kwa bahati mbaya hivi sasa hali siyo hiyo. Tuko tayari kuponesha mali, lakini Uislamu ufe, na tuko tayari tuponeshe nafsi, lakini Uislamu ufe. Lakini mfahamu tu kwamba watukufu, kwamba Uislamu haukuja katika hali hiyo. Sasa kama Muislamu hajafikia hatua ya kuwa tayari kupoteza mali yake ili ubaki Uislamu, hajafikia hatua hiyo. Muislamu hajafikia hatua ya kuona hapa panatakiwa nafsi yangu itoweke, kama itakuwa kutoweka kwa nafsi yangu ndiyo kubaki kwa Uislamu, basi nafsi yangu itoweke. Kama Muislamu hajafikia hapo, basi ndugu yangu, elewa kabisa kwamba katika ambao hawajauweza Uislamu, katika watu ambao hawajawa Waislamu, basi wewe ni mmojawapo. Muislamu wakati wowote akifikia hatua ya kuona panatakiwa ifilisike mali yangu ubaki Uislamu, akifikia hapo akaliweza hilo Muislamu, basi huyo ndiyo hakika kisha kuwa Muislamu huyo. Akafikia Muislamu pa kuona kwamba ili Uislamu ubaki ni lazima nafsi yangu itoweke ife, akafikia Muislamu akaliweza hilo, basi jielewe ndugu yangu kwamba wewe sasa tayari ndiyo Muislamu. Lakini pale ambapo inabidi ipotee mali, ifilisike mali ili Uislamu ubaki, panapofikia hapo wewe ukawa haujawa tayari kwa hilo, basi kufa kwako Muislamu ni kugumu sana. Jielewe hilo. Kama wewe na mimi tuna hali hiyo, basi tujielewe kufa Waislamu. Kuna hatari kubwa sana ya mimi na wewe kufa wanafiki. Kama Itafikia hali kwamba ni lazima mimi na wewe tufe ili Uislamu ubaki. Ikafikia hali hiyo, halafu mimi na wewe tukaona kwamba hatujaweza bado kutowesha nafsi yetu ili Uislamu huu ubaki, hatujaliweza hilo, basi mimi na wewe tujielewe kwamba kufa kwetu Waislamu bado kugumu sana. Elewa, bado kuna unafiki. Watukufu Waislamu, watu wote waliotangazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni wanafiki ndani ya Qur'ani, mambo mawili haya, Uislamu ubaki, waliliogopa hilo, Mwenyezi Mungu akawaangushia aya za unafiki. Watu waliogopa kufilisi mali zao ili Uislamu ubaki, Mwenyezi Mungu akawateremshia aya za unafiki. Sasa hiyo hali inaendelea mpaka leo, ni hivyo hivyo. Mimi na wewe kama hatujaweza mawili haya, basi uwezekano wa mimi na wewe kufa wanafiki ni mkubwa sana. Jielewe hilo. Sasa haitakiwi dini ife. Sasa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii anazungumzia kufa kwa dini. Ni kwa sababu dini haitakiwi ife, inatakiwa kama ni mali ife, kama ni nafsi ife, lakini Uislamu ubaki. Haitakiwi dini ife mtu abaki, haitakiwi hivyo kwamba dini ife mali ibaki, haitakiwi hivyo. Kinachotakiwa ni mali ife, mtu afe, lakini dini ibaki, ndicho kinachotakiwa. Sasa katika kuelezea uwanja mpana wa kufa dini, Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza hadithi hii kuhusu kufa kwa dini. Katika uwanja mpana wa kufa dini, mojawapo ni watu watatu hawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema afatu dini thalatha, dini inakufa kwa watu watatu. Kuendelea kuwepo kwa watu hawa, dini itakufa tu. Mtu wa kwanza, samahani kidogo, samahani, hadithi hii kidogo inawagusa watu ambao katika uwanja huu wa dawa na mawaidha huwa hawatajwi sana, lakini kwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kawataja watu hawa, naomba waridhike kwamba aliyetusema ni Mtume na sio Omari Kasoma. Naomba waridhike hivyo. Mtu wa kwanza, faqihun fajir. Faqihun fajir, msomi wa dini muovu.
Sasa
Mtu wa pili, imamun jair, kiongozi wa dini dhalimu.
umebonyeza rekodi sasa hivi.
Na wa mwisho kabisa katika kuua Uislamu, mujtahidun jahil, ni Muislamu wa kawaida anayejitahidi dini yake lakini akiwa hajui kitu. Hakuwepo kwa watu hawa, Mtume anasema afatu dini, dini sasa ndio itakufa. Subirini kifo cha dini siku zote. Mtu wa kwanza faqihun fajir, msomi alimu min alulamai, lakini fajir, ni muovu katika kuwa kwake mwanazuoni, yeye ni muovu. Wa imamun jair, na kiongozi wa dini lakini jair, dhalimu. Na wa mwisho kabisa ndio huyu mujtahidun jahil, muislamu wa kawaida anayejitahidi dini yake lakini hajui kitu. Sasa katika hadithi hii vile vile tunaona watukufu wa Islam kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameugawa umma tabaka tatu. Tabaka la kwanza ni tabaka la maulama, tabaka la pili ni tabaka la viongozi, tabaka la tatu ni la Waislamu wa kawaida wanaojitahidi dini yao lakini hawajui kitu. Sasa kaliweka mbele tabaka la kwanza. Tabaka ambalo Mtume akaliweka mbele ni tabaka la wasomi maulama, kabla ya tabaka la viongozi. Hili neno imamun linawahusisha maamiri wote, Maimamu wote wanaingia katika hili neno imamu. Ukirudi huko nyuma, wakati wa makhalifa waongofu, majina matatu yalitumika kwa cheo kimoja. Kwa mara ya kwanza kiongozi wa Waislamu aliitwa khalifa kama alivyoitwa Abu Bakari. Kwa mara ya pili kiongozi wa Waislamu akaitwa amir. Kwa mara ya tatu alipoingia Ali ibn Abi Talib akaitwa imamu, kwa cheo kile kile kimoja. Kwa hiyo haya ni maneno mutaradifatu, ni maneno tofauti, lakini yanamaanisha cheo hiki kimoja. Imamu ndio amir, amiri ndio imamu, imamu ndio khalifa, khalifa ndio amiri. Ni mambo yetu ya madhhab ndio yaliyokuja kufanya imamu kwamba ni mtu wa kusalisha tu. Mambo ya madhahibi haya ndio yaliyoshusha hichi cheo cha imamu akabaki kama msalishaji. Lakini ukirudi kwenye sunna ya makhalifa waongofu, imamu ni mtu mkubwa. Imamu sio msalishaji peke yake, kama vile Ali ibn Abi Talib alipokuwa Amirul Mu'minin aliitwa imamu. Haikuwa na maana kwamba yeye hapa alikuwa ni msalishaji tu katika umma, hapana. Alikuwa ni mtu ambaye kashika maongozi ya umma, kashika maongozi ya kuendesha dini ya Mwenyezi Mungu iende mbele kwa kona zake zote. Sasa hili neno imam matumizi yake ni hayo katika sunna, kwamba neno imamu litamgusa amiri na imamu mwingine wa aina yoyote yule litamgusa. Lakini huko tuache kwanza, tuje hapa kwa faqihun fajir, msomi muovu. Kitu cha kwanza kabisa ninachotaka kwa maulamaa wetu, wale waliosomea hapa hapa nchini na wale waliosomea nchi za nje, vyuo vikuu vya nchi za nje huko, warudi watathmini dini hii, kwa sababu sisi tunasoma dini hii kwao, tunasoma dini hii kwao, wao mashehe wetu wa hapa hapa nchini na wale waliomaliza nchi za nje, tunasoma dini hii kwao, tunaelimika dini hii kutoka kwao, na wao ndio wamekuja na elimu na ujuzi kuhusu dini hii, ni wao.
Maliza hapo. Na irudishe.
Tuanze tuna ngazi ya swala za Waislamu, ngazi tu ya swala za Waislamu. Nimesema tunasoma, tunaelimika dini hii kutoka kwao. Swala tu ya Waislamu, swala tu ya Waislamu. Wanazuoni, hebu tathmini, fanyeni tathmini ya swala za Waislamu. Inakuwaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aseme inna salata tanha anil fahshai wal munkari, hakika ya sala ni ile ambayo inamkomesha yule mwenye kuiswali kufanya mabaya na machafu. Inakuwaje leo wanaoswali hawaachi mabaya na machafu? Hii sala mnayotufundisha maulamaa ndiyo hii aliyoisema Mungu hapa kwenye Qur'ani, au kuna sala nyingine mnatufundisha? Swala inamkataza mtu kufanya mabaya na machafu. Leo hii hawa tu wanaoswali misikitini hawa wangekuwa ni wenye kuacha mabaya na machafu, hawa tu, Uislamu ungekuwa mbali sana. Tuache wasioswali, hawa tu wanaoswali wangekuwa ni watu wa kuacha mabaya na machafu kama anavyosema Mungu na Mwenyezi Mungu hapa kwenye aya, Uislamu ungekuwa mbali. Hawa tu wanaoingia misikitini, Uislamu ungekuwa mbali sana. Lakini wanaswali, wanaswali, lakini hawakataziki mabaya. Mtu anatoka kuswali ndiyo kwanza anamkatia mkewe nguo ya uchi na katoka kuswali huyu, ndiyo kwanza anamkatia binti yake nguo za kutembea uchi barabarani, anaswali huyu msikitini huyu. Mtu anaswali Uislamu tu wa pembe nne za nyumba yake haupatikani. Uislamu tu wa pembe nne za nyumba yake haupatikani, anaswali huyu. Wanazuoni, hebu fanyeni tathmini ya kielimu. Sisi tunaelimika dini hii, kama ni swala Tunazipata kwenu nyinyi wanazuoni. Elimu ya kuswali tunaipata kwenu nyinyi wana wazuoni. Hebu penye kweli swala mnayotufundisha ni ile anayoitaka Mwenyezi Mungu. Ukirudi katika surati Hud, makafiri Mwenyezi Mungu anasema qalu ya Shuaibu asalatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu abauna wa an naf'ala fi amwalina ma nasha walaula rahatuka larajamnak. Wamesema makafiri kumwambia Nabii Shuaibu, ya Shuaibu, ewe Shuaibu, asalatuka, hivi hii sala yako unayoswali wewe Shuaibu hii, taamuruka, ndiyo inayokuamrisha wewe, anatruka ma yaabudu abauna, upambane na sisi tuache kuabudu wanayoabudu babu zetu. Maana ilikuwa kila Nabii Shuaibu akitoka ndani ya swala anakuwa mkali sana wa dini, kila akitoka ndani ya swala. Sasa makafiri wakaanza kuishuku sala ya Shuaibu, wakamakalu wakasema, ya Shuaibu, ewe Shuaibu, asalatuka, hivi hii sala yako wewe Shuaibu, taamuruka, ndiyo inayokuchochea wewe, anatruka makana yaabudu abauna, tuache sisi kuabudu yaliyokuwa wakiabudu babu zetu, wa an nafala fi amwalina ma nashau, sala yako hii inakuchochea wewe upambane na sisi kufanya katika mali zetu yale tunayoyataka. Unapambana na sisi tufanye katika mali zetu yale yanayotaka Mwenyezi Mungu. Hii sala yako hii, unaiona sala? Wanazuoni, hii ndio sala inahitajika hivi sasa katika umma hii. Maulama, hii ndio sala inahitajika katika umma. Tunataka mtubadilishie hilo maulama, haraka sana. Leo hii mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema buniya alislamu ala khamsin, Uislamu umejengwa juu ya nguzo tano: shahadatun an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Nguzo ya kwanza hiyo, shahada mbili. Nguzo ya pili iqamu sala, kusimamisha swala ni nguzo ya pili ya Uislamu. Ukuswali ni nguzo. Jamani, si mnafahamu kazi ya nguzo katika jengo? Kazi ya nguzo katika jengo si mnaifahamu? Hivi hii miti hizi, hii nguzo zote hizi ikatwe hii, haya maturubai yatakuwa katika hali gani? Si yataanguka? Sasa hii ndio kazi ya nguzo katika jengo. Kazi ya nguzo ni kushika jengo lisianguke. Kwa hiyo kama swala ni nguzo, vipi watu wanaswali na Uislamu wao hausimami? Vipi? Vipi watu wanaswali na ina maana mtume hapa ni muongo? Wanazuoni, tunataka swala inayosimamisha Uislamu, mtufundishe. Nyinyi ndio wataalamu wetu, mtufundishe sala ambayo tukiswali Uislamu wetu utasimama. Sio hii sala ya leo mtu anaswali anazidi kuwa mnafiki, anaswali anazidi kuwa na chuki na Waislamu wenzake, anaswali ndio anamkatia mkewe nguo za uchi na binti yake. Mtu anaswali hata Uislamu wa pembe nne za nyumba yake haupatikani, hausimami, na wakati sala ni nguzo.
Mtume.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anaiona swala ni nguzo inayosimamisha Uislamu wa mtu. Leo mtu anaswali Uislamu wake hausimami. Fanyeni tathmini haraka sana wanazuoni, vinginevyo mtapata uovu katika elimu zenu. Haikuletwa swala mtu waswali tu, swala ina natija yake, ndio inakuwa sala. Kwa mfano, siku moja nilikuwa nikisoma tafsiri ya Ibn Kathir kuhusu hii inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Pale baada ya aya hii mwanazuoni Ibn Kathir akaweka hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam chini ya aya hii. Hadithi ya kwanza Mtume anasema man lam tanhahu salatuhu anil fahshai wal munkari fala salata lahu. Hiyo hadithi ya kwanza sahihi ya Mtume. Mtu ambaye sala yake anayoisali kila siku haimkomeshi kufanya mabaya na machafu, huyu hana swala. Wanazuoni, mnapaona hapa tunaelimika dini hii kutokana na nyinyi. Kama ni kuswali, ujuzi wa kuswali tunaupata kwenu. Hiyo hadithi ya kwanza hiyo. Kwa Hiyo ina maana kwamba wote wanaosali na hawaachi mabaya wanakuwa hawana sala kwa hadithi ya Mtume. Lakini haya, hadithi ya pili kaiweka pale huyu bwana Ibn Kathir rahmatullahi alayhi, ameweka hadithi ya pili ya Mtume pale, anasema man lam tanhahu salatuhu anil fahshai wal munkar lam yazdad min Allahi illa bughda. Mtu ambaye sala yake anayoisali kila siku haimkomeshi kufanya mabaya na machafu, hakuna anachozidisha kwa Mwenyezi Mungu ila kuwa mbali na Mwenyezi Mungu. Sasa wanazuoni, sisi tunaswali leo sala ya kutuweka mbali na Mungu. Mko wapi wanazuoni? Tunaelimika dini hii kutokana na nyinyi. Nyinyi ndio wataalamu wetu, nyinyi ndio wataalamu wetu. Leo hii Qur'ani inatufundisha kwamba Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuongoa. Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuongoa. Sasa mtu ataongolewaje na Mwenyezi Mungu wakati hata humo ndani ya sala yuko mbali na Mungu? Mungu atamuongoaje huyu? Sasa hili nilikuwa naomba wanazuoni, kama hamkunani hii mkulifanyia kazi, mtapata uovu katika elimu zenu. Mtu wa kwanza ambaye dini kwake inakufa, faqihun fajir, msomi muovu. Leo tunasali kwa kufata fatawa tu, kwa kufata fatwa tu, basi tumeridhika na fatawa. Mazali Imam Abu Hanifa akasema ukishakaa kiasi hichi basi tumaanina tayari, mtu kainuka. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un, wamekwisha faulu waaminio wale ambao katika sala zao ni wanyenyekevu. Na Mungu amesema kwenye Qur'ani atakayewapa nusura ni walioamini. Sasa leo sisi katika sala tu haupatikani unyenyekevu na nini na kadhalika. Wanazuoni tunataka muturekebishie hali. Swala tunazoswali hazitukomeshi mabaya na machafu kama anavyosema Mwenyezi Mungu. Swala tunazoswali hazituamrishi sisi kuitumikia dini kama ilivyokuwa kwa Nabii Shuaibu hapa. Mturekebishie haraka swala hili. Kadhalika swala la saumu mturekebishie. Watu wanafunga mwaka hadi mwaka lakini hawawi wacha Mungu. Mturekebishie saumu wanazuoni haraka sana. Ajabu kabisa, si Ramadhani hii inakuja, mwanamke wa Kiislamu katika 10 la mwisho la mwezi wa Ramadhani, mtu yuko ndani ya saumu, anatoa pesa yake mfukoni, anakwenda kushonesha nguo ya laidi. Mwanamke wa Kiislamu nguo ya kuvaa siku ya Idi, nguo ya uchiuchi, na yuko ndani ya saumu, anajiandaa na laidi. Kwa huyu kweli saumu imemweka kwenye uchamungu huyu? Maana Mwenyezi Mungu anasema kutiba alaikum siyam kama kutiba ala allazina min qablikum la'allakum tattaqun, mmeandikiwa lazima ya kufunga kama walivyoandikiwa lazima hii Waislamu waliopita kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Sasa wewe unasemaje? Mwanamke wa Kiislamu yuko ndani ya saumu 10 la mwisho la mwezi wa Ramadhani, anatoa pesa kwenda kwa fundi kushonesha nguo ya Idi ile ya kuvaa uchi uchi. Au mwanamme wa Kiislamu mwezi wa Ramadhani yuko ndani ya saumu, anakwenda mshoneshea, kwenda peleka kitambaa kwa fundi cha kumshoneshea mke wake nguo ya uchi uchi. Huyu kakawa mcha Mungu huyu, na bado yuko ndani ya saumu na anashonesha nguo ya uchi uchi ya kuvaa siku ya Idi mke wake. Kawa mcha Mungu huyu. Wanazuoni, fanyeni tathmini haraka, inakuwaje watu wanafunga mwaka hadi mwaka ucha Mungu haupatikani? Haraka sana. Nilipenda kuwakumbusha hilo, lakini kama hamtalitathmini hili, basi dini itaendelea kufa siku hadi siku. Mungu kaweka dhamana ya Muislamu kukoma maasi kwa ye kupitia swala. Mwenyezi Mungu kaweka dhamana ya Muislamu kuwa mcha Mungu kupitia saumu. Leo mtu anaswali hakomesheki maasi. Sisi tumezoea kwamba tunategemea kwamba eti kwa sisi kuyasema maasi tu hapa eti watu watayaacha. Sawa, sisi tumeamrishwa tunatekeleza wajibu, lakini lazima tufahamu kwamba dhamana ya kuacha maasi vile vile Mwenyezi Mungu kaiweka ndani ya swala. Swala nayo ina kazi hiyo, sio kazi ya maamiri peke yao na mashekhe na maustadhi. Hata swala ina kazi ya kumkomesha mtu kuacha maasi.
Sisi tunafikiri watu watakuwa wacha Mungu kwa peke yake kwa sisi kutoa mawaidha tu hapa. Mwenyezi Mungu anaiona dhamana ya kuwa mtu kuwa mcha Mungu kupitia saumu vile vile. Lazima ifike sisi tufanye kazi yetu na swala na saumu vifanye kazi ya katika kuwarekebisha Waislamu. Lakini kama mtaliacha hili wanazuoni wetu, basi eleweni mafundisho mtakayokuwa mkitoa katika umma ni yale ya kuleta hasara badala ya kuleta faida. Hili jambo la kwanza. Jambo la pili, wanazuoni, ukiwaangalia wanazuoni wetu kwa kiasi kikubwa, baada ya kuwa tumesoma tumeelimika kutoka vyuoni na wengine hapa hapa nchini, tunakuwa hatuna mikakati kwanza ya kutekeleza yale tuliyoyasoma. Kila mtu akisoma, mkakati wa kwanza ni asomeshe, sio atekeleze. Hapa paangalieni vizuri wanazuoni, paangalieni vizuri wanazuoni. Mtu anatoka Al-Azhar, anatoka Jamia Madina, akifika hapa ameisoma ndani ya Qur'ani aya atiu llaha wa atiu rasul wa ulil amri minkum. Akifika hapa mkakati wa kwanza apate wapi chuo akafundishe maana almufradati, sharhu lijmali.